Kaya zilizoathirika na kuvunjwa kuchomwa moto ni kaya 21, na katika miji hiyo kuna watu wasiopungua 89 wanaishi, watoto, vijana, mama na baba na vikongwe. Hao sasa hivi hawana makazi pa kukaa kama ulivyoshuhudia. Wengine wameweka tu neti zao wanalala, wengine wameweka tu matofali wanalala. Kwa hiyo sasa hivi pa kwenda hakuna, na mimi nilijaribu kuomba shuleni pale labda wapate nafasi, lakini wengine wamesema tuna mali zetu kwa hatuwezi kuondoka. Nikaomba ofisi kweli vyumba viwili, nikawaambia mwenye anayeona vipi alete vitu vyake hapa. Wakasema sisi tuna rasilimali zetu na tunapoondoka tunajua lini tunarudi na tufanyeje. Kwa hiyo sasa hivi wao wamekuwa kama vile omba omba, hawana msaada wowote. Kijiji kimeshindwa kuwasaidia, wilaya ndio kabisa, kwa sababu yule aliyoshika funguo wilaya ndio aliyoidhinisha nyumba hizi zivunjwe, hawezi kutoa msaada kwa watu wao.
Wanasema eka 100, na katika eka 100 huyu bwana ambaye anasema yeye amepewa humu, watu walikuwepo toka muda mrefu sana. Yeye alikuja kuonyesha wakati watu wakiwa ndani na hajapimiwa, wanafanya kukadiria tu eneo ni watu wamekaa kihalali humu, lakini mpaka leo hii kwenye serikali kuu hakuna msaada wowote. Na sisi kijiji tumezaliwa kijiji kipya kina msimu huu wa pili, yani kwa kutoka kwenye kijiji mama ambacho kilikuwa ni Mofu. Kwa hiyo hapa msaada zaidi, ndio maana tukaona kwamba tutafute waandishi wa habari wa kusemea ili tuweze kusikika na sisi kwa mbali, kwa sababu wao jirani hawana msaada wowote wa kuweza kutusaidia kama kijiji sisi. Na katika eka 100 huyu bwana ambaye anasema yeye amepewa humu, watu walikuwepo toka muda mrefu sana. Yeye alikuja kuonyesha wakati watu wakiwa ndani na hajapimiwa, wanafanya kukadiria tu eneo.
Mimi miaka humu nimeingia, nina miaka mingi sana, tangia 99. Sasa nikawa ninashangaa, nimekuja kweli, nimewahi nikaja nikafika sehemu ya tukio huku walikoanzia huku. Nilivyokuja kuwakuta vurugu iliyokuwepo, tukaiangalia tukakuta wameanza kupiga moto ile nyumba, wakahamia hapa, wakaanza kubomoa na penyewe. Sasa kwa upande huo, ninaomba mwanamke mwenzetu Rais atusaidie, atusimamie. Sisi watu wa kijijini tunahangaika sana, maana sisi mwekezaji tangu tumekaa hapa hatumjui, na mi tangu nimekaa hapa sijawahi kusikia kama hili eneo lina mwekezaji. Ndio mara ya kwanza kusikia. Watoto wetu wameathirika, wana shida saizi, wengine hawaendi hata mashuleni, nguo zao zingine zimepondewa umo umo kwenye majumba, kila kitu, chakula kimechomwa. Tuna shida sana sasa hivi, ila tunachoomba tu Rais aliangalie hili jambo hili ngazi ya juu, maana hata hivyo tumeshindwa kabisa.
Histori ya eneo hili 99 wanajeshi wastaafu na raia wema. Ndiyo haya leo, tizama leo tumeathirika. Usaidizi ni upo katika serikali na hatuna eneo tena la kwenda kufanya makazi. Tutalipata wapi? Tutaishi wapi? Na mali zetu hapa zimeharibika kila kitu, na hata na hela vitu vingi vimeharibikia humu.
Alafu isitoshe maeneo haya tumepimiwa kwenye hati miliki, tuna vipande vile vya kupimiwa. Inakuwaje tena sisi tunakuja kunyanyaswa, kunyanyasika namna hii? Kwa kweli hili swala limetuumiza sana. Mimi nimeathirika, nyumba yangu imebomolewa, vyakula vyangu vinatapakaa na mali zangu nimepoteza.
Mimi na shamba yangu tangu mwaka 2010 tulikuwa na katika mahakama. Kwanza tulianza baraza na heka 100 nilinunua kihalali kutoka kijiji wa Mofu. Hawa walikuwa na shida, serikali ya kijiji ya Mofu wakaniomba kununua hii. Hata katika mkutano wa hadhara wa kijiji, mimi nilikuwa nimeomba sehemu nyingine kwa ajili ya convest. Wamethibitisha hii heka 100 kwa mkutano mkuu wa kijiji wa Mofu, wakati ilikuwa Ihenga hamna.